Wanawake wengi kutopata watoto ama kuwa na matatizo ya uzazi ni ugonjwa huu wa PID, moja kati ya ugonjwa ambao bila shaka yawezekana ndo mara kwanza unausikia, lakini kama ushai kusikia, je, unafahamu sababu za kupelekea mpaka kuwa na magonjwa namna hiyo? Dr. Sadat, tupitishe kwenye sababu.
Naam.
Sababu ambazo zinapelekea mpaka hawa wa mama zetu, wake zetu, wadogo zetu wa kike kuwa na matatizo ya uzazi, lakini pia sababu za PID pia ukiziainisha hapo kama zitaingia pia itakuwa bora. Karibu.
Asante sana, vizuri sana. Kwanza kabisa niseme PID inaweza ikamkumba mwanamke yeyote, rika yoyote na umri wowote. Lakini pia sababu kuu ya PID kama nilivyokwisha kusema ziko nyingi sana, na inawezekana mtu akawa anavaa pedi zaidi ya masaa 4, huyu mtu moja kwa moja ataenda kupata tatizo la PID miongoni mwa sababu.
Miongoni mwa sababu hizo.
Lakini pia PID inaweza ikasababishwa na uchafu. Kama mwanamke atakuwa hawezi kufanya usafi vizuri katika sehemu ile, anaweza kwenda kupata moja kwa moja ugonjwa wa nini? Wa PID. Lakini pia huyu mwanamke kama atatumia njia ambazo si salama katika kufanya usafi sehemu zake za siri, anaweza akaacha michubuko na vitu kama hivyo, automatic anaweza akaja akapata.
Hapo daktari, twende taratibu. Unaposema njia ambazo si salama, tunamaanisha kitu gani katika kujisafishia wanawake?
Unaweza ukatumia labda kemikali. Kuna watu wanatumia kemikali kusafishia sehemu zao za siri. Sasa zile kemikali zinaenda kuua wale bakteria wazuri, zinaleta bakteria wabaya ambao wale bakteria wanaenda kushambulia via vyako vya uzazi.
Mabaya, okay. Za uzazi.
Sasa huyu mtu inawezekana akawa na tatizo la PID, ila yeye akawa juu, akawa anahisi labda ni UTI. Hapa watu wanachanganya mambo kati ya PID na nini na UTI, kwa sababu kuna baadhi ya dalili zinafanana kati ya PID na UTI.
Na UTI. Okay. UTI.
Na dalili ambazo zinafanana kati ya UTI na PID ni kusikia maumivu chini ya kitovu. Kwa mtu mwenye PID anasikia hiyo hali, na mtu mwenye UTI anasikia hiyo hali.
Hiyo
Lakini pia dalili nyingine ni wakati wanapata haja ndogo, kufanya kukojoa. Mtu yoyote mwenye UTI akikojoa anasikia maumivu, na vile vile mtu mwenye PID anasikia nini?
maumivu.
Maumivu. Kwa hiyo hizo ndio dalili ambazo zinafanana katika magonjwa hayo mawili.
Mawili.
Kitu pekee ambacho kinaweza kumtofautisha huyu mtu ni kuwahi kituo cha afya au hospitali akaenda kufanya vipimo. Tunaelewana ndugu mtangazaji?
Na kufahamu vizuri brother.
Lakini pia kitu kingine kinaweza kikamsaidia huyu mtu akija kwa mtaalamu au akienda hospitali, anatakiwa awe mkweli na muwazi. Anavyokuwa mkweli na muwazi, ile historia yake itamsaidia yule anaenda kumpa tiba aweze kujua sababu, chanzo na jinsi ya kumpatia tiba.
Sasa yawezekana hapa wakati tunazungumza Dr. Sadati, kuna mtu inawezekana na hilo tatizo lakini hajui kama hii ni PID ama ndo kwanza anasikia PID kimuonekano ama kidalili zake zikoje, kwamba ukikutana nayo hii basi ujue hii moja kwa moja hii ni PID.
Naam. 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 Okay, vizuri sana mtangazaji. PID na vitu vingi sana ambavyo vitakuonyesha kwamba tayari wewe ni mwathirika wa PID, lakini kubwa ambayo itamuonyesha moja kwa moja kwamba wewe una tatizo la PID ni kutoa uchafu aidha wenye rangi ya damu au mwenye rangi ya njano au uchafu mzito kama maziwa ya mtindi. Huyu mtu akiona hizi dalili au akiona matukio haya, moja kwa moja ana tatizo la nini?
Samahani, turudi hapo daktari.
Kama ataona uchafu kama mtindi au maziwa mgando tunasema kwa muonekano, yani unakuwa uchafu unatoka sehemu za siri, au akaona uchafu wenye rangi rangi, au akiwa anashiriki tendo la ndoa labda na mume wake anasikia maumivu makali chini ya kitovu, au akishiriki tendo la ndoa anatokwa na damu aidha wakati anashiriki au baada ya kushiriki tendo la ndoa, tayari huyo mtu atakuwa moja kwa moja ana tatizo la PID.
Yaani kwa muonekano wake. Okay.
Naam.
Na PID hospitalini kuna kipimo chake kwamba ukienda kupima unaweza kuambiwa hii ni PID au tunatibu kutokana na dalili.
Okay, akienda hospitali kwanza kabisa kama nilivyokwisha kusema awali, anatakiwa ajielezee kwanza kabisa, kwa sababu inawezekana katika vipimo isionekane moja kwa moja kwa urahisi, lakini kutokana na ile historia yake atakavyoielezea, basi yule mtaalamu anaenda kumpa tiba atajua aanzie wapi aishie wapi. Naam.
Sawa.